Rasso kutoka Saku. Yes. Gavana ambaye ana
Reer Mandera, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Reer Mandera, salam alaikum. Salam alaikum. Labanda. Mafianta. Lageni balala. Fafaya. Asanti sana, asanti sana Reer Mandera. Nafikiri sasa tumekaa kama wenyeji na sisi wengine ni wenyeji. Vile Mheshimiwa Waitan amesema, mimi ni Dido Ali Rasso, mbunge wa Marsabit, sehemu inaitwa Saku. Nafikiri Saku mnajua. Gavana wetu, Gavana Guyo wa Isiolo, Majority Leader wa Senate, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, Mheshimiwa Senator Hassan Omar, Secretary General ya UDA, Senator Mungatana na Mheshimiwa Faisal. Nyinyi tunawakaribisha hapa Mandera, Kaskazini Mashariki, na viongozi wote ambao wako hapa. Mimi kwa bunge, mimi ndio kiongozi ya wafugaji na napeperusha bendera ya wafugaji popote ambaye walipo. Jambo la kwanza, nyinyi watu wa Mandera mumesema ukweli ya kuwa kura iliyopita hamukuweza kupatia Rais Ruto, lakini ile kura mumepiga ikilinganishwa na Wajir na Garissa, nyinyi ndio mlipeana kura mingi, ingawa haikufika 25%, lakini ndio kura mingi katika Northeastern. Sasa leo tumekuja kufungua ofisi ya UDA na nashukuru viongozi wote wa hapa ambayo wameshiriki. Nyinyi sasa mumepewa bedroom na sitting room. Je, mutabaki mkikaa nje kwa baranda? Na wauliza tena, UDA ya Mheshimiwa Ruto imewapea nyumba iko na bedroom na sitting room. Je, nyinyi mtaingia mpaka bedroom na sitting room ama mtabaki nje kwa baranda?
Tutaingia.
Kwa hivyo wale wako nje lazima wajijazie na wanajijua. Jambo la pili, Mheshimiwa Ruto yeye ametusaidia kama wafugaji. Kwa mfano, hapo awali tumekuwa tunafanya vetting kwa ID card, na hiyo vetting sasa imetolewa tangu Kenya ipate uhuru. Jambo la pili ni upande wa wafugaji. Tangu 2010 imekuwa ngumu kupata board Ya wafugaji ile inaitwa Livestock Board. Hivi majuzi President aliweza kuweka sahihi ya sisi kuwa na board kama wafugaji ambaye inaongozwa na Mheshimiwa Elmi. Kwa hivyo huyu rais anatufanyia mengi, sababu anatuelewa na yeye mwenyewe ni mfugaji. Na tangu tuanze kuwa na Mheshimiwa Ruto, sisi wengine kama viongozi tumemfuata sababu yeye anatuelewa, anajua shida zetu ni nini na atatatua namna gani. Maneno ya barabara mmesema wakati ya Pastoralist Leader Summit mwezi wa 12 tukiwa Wajir, yeye alituhakikishia kwamba kabla 2027 barabara itakuwa imefika Mandera. Kwa hivyo kazi inaendelea. Jambo lingine ni maneno ya watu kusema rais anapeana ahadi baada ya ahadi. Hakuna serikali ambayo itatoka asubuhi ifanye kazi. Lazima upeane ahadi, utafute rasilimali ama resources kuweza kufanya hiyo kazi. Na huyu rais ni wa kusema na kutenda. Nataka kumalizia nikisema hivi, iko wengine kama yule ambaye alitolewa kwa kiti na bunge akikashifu rais. Rais hapana harika yako. Rais ya Kenya ni ile chombo inaunganisha Wakenya, is symbol of national unity, sio kitu ambaye tunacheza naye. Na wengine wanafikiri Ruto hatutamtoa kabla 2027 ama 2027. Wewe, you are wasting your time. Ruto will be there mpaka 2032, na wewe baada hiyo ujaribu bahati yako. Nataka nimalize nikisema hivi, sisi kama watu wa Northeastern ama Northern Kenya tuko na bahati ya kuwa na serikali inatuelewa na inatutendea kazi. Lazima tuhakikishe tumesimama na hiyo serikali na tumefanya kila kitu kuhakikisha hakuna mtu anajaribu kuangusha hiyo serikali. Asanteni na Mungu awabariki. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Asanteni.